بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا خاتم الأنبياء وإمام المرسلين. اللهم صل وسلم على هذا النبي الأمين وعلى آله وصحابته ذوي الشرف العظيم. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. وآتوا اليتامى أموالهم ولا تتبدلوا الخبيث بالطيب ولا تأكلوا أموالهم إلى أموالكم إنه كان حوبا كبيرا. وإن خفتم ألا تقسطوا في اليتامى فانكحوا ما طاب لكم من النساء مثنى وثلاث ورباع، وإن خفتم ألا تعدلوا فواحدة أو ما ملكت أيمانكم، ذلك أدنى ألا تعولوا. وآتوا النساء صدقاتهن نحلة، فإن طبن لكم عن شيء منه نفسا فكلوه هنيئا مريئا. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. Tizama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Jalla Jalal alivyomfadhilisha kiumbe mwanamke mpaka ndani ya Qur'an akaleta sura akaipa jina lake Suratun Nisa, sura inayozungumzia mambo ya wanawake, na huwezi kukuta Suratul Rijal, sura ya wanaume. Ni kuonesha Uislamu harara almar'a, umempa huria, umempa cheo, umempa daraja kubwa mwanamke. Na kuna aya moja Mwenyezi Mungu anasema, wa in khiftum alla tuqsitu fil yatama, ikiwa mtaogopea kufanya uadilifu kwa mayatima, fankihu ma taba lakum minan nisa, basi oweni katika mnaowapenda katika wanawake wawili, watatu na wanne.
Fa in khiftum alla ta'dilu fawahida, kama mtaogopea kufanya usawa, kufanya uadilifu, basi ni vyema mkabakia na mke mmoja. Wanawake tumehalalishiwa na Mwenyezi Mungu aliona hii dunia ameiumba kwa sababu, na akawaona wanaume hawatopata utulivu, si duniani si peponi, mpaka waumbie wanawake. Lakini tambua katika viumbe ambavyo Mwenyezi Mungu ameviumba na akavisifu, amesifu vitimbi vya mwanamke, inna min kaidi kunna inna kaida kunna adhim. Alivyozungumza habari na simulizi ya Sayyidina Yusuf, basi kumnukuu au kumkoti yule baba mwenye nyumba mlezi wa Sayyidina Yusuf alisema hivi ni katika vitimbi vya ninyi wanawake, inna kaida kunna adhim, vitimbi vya wanawake ni adhim, ni vikubwa. Leo laqad saala sailun wa ana qultuhu laqad saalta an adhim. Mmoja aliuliza kuniuliza mimi, na mimi nikamwambia hakika umeuliza jambo kubwa, jambo adhim. Swali lake limenisababisha leo nipate mauidha, swali zuri. Alisema yuko mtu anampenda mwanamke, lakini mwanamke yule akasema yeye hampendi na havutiwi naye wala hana sababu ya kuishi na mtu kama huyo. Basi walomzunguka kahulan kana au shubana, wazee kwa vijana katika ushauri, wakamwambia kivyovyote ni lazima uoe wewe, lazima uoe, na huyu ili umuoe huyu umtafute mtu kama Sheikh Uthman akufanyie dua ili akupende. Sasa tunapoandika mabango dua au tiba ya kumvuta unayempenda akupende, je, hal yumkin hadha, linawezekana na ni sahihi au si sahihi? Nisikilize kwanza ndugu yangu mtizamaji, nitalijibu hilo mwishoni, lakini kwanza leo nataka nizungumze idrak ad-dalail, nataka nizungumze dalili za mwanamke asokupenda. Namwomba Mwenyezi Mungu katika jalsa hii ya kheri mze dalili ya mwanamke asokupenda. Najua tutajifunza mengi, lakini mwingine atatuhumu, mbona unasema wanawake? Nitarudi mara ya pili nizungumze pia dalili ya mwanaume asokupenda na kupotezea taimu, mpita njia, usilie. Lazima tukushauri, kwa sababu ushauri ni amana, na tunachokushauri tunaamini unaongoka, nasi tutasimamishwa siku ya Kiyama dhidi ya ushauri huo, hasa jambo kubwa kama kitu kinachorani ulimwengu, kinachokimbiza watu, kinachoweka roho juu za watu, kitu cha mahusiano, kitu cha mapenzi. Lakini upande wa pili pia nitamalizia na mazuri, alama za mwanamke anayekupenda kwa dhati. Kuna watu ni fungu la kukosa, anapendwa lakini hajui kama anapendwa. Lakini nitazungumza alama za mwanaume anayekuthamini, anayekujali. Leo tuanze na hii maudhui, dalili za mwanamke asokupenda. Awe ni mchumba au ni mke, chukua tahadhari mapema sana. Dalili ya mwanzo, mwanamke asokupenda hapendi munasaba, hapendi tashbih, hapendi kujinasibisha na wewe, hapendi kujinasibisha na wewe, hapendi kuonekana na wewe, Na pia hapendi kuongozana na wewe. Ukiambia wife tutoke, ataleta sababu nyingi. Ukimlazimisha ataambia tangulia na kuja. Lakini pia ukimkamata mkono anauputa, hajifeel well, hajifeel poa, hapendi kuongozana na wewe. Huyu itambue ni alama ya mwanamke ambaye hakupendi, hapendi uonekane naye, huwa hapendi, anachukia. Dalili ya pili, hataki kukutambulisha kwa rafiki zake au kwa ndugu zake. Hapendi marafiki zake friends wakajua wewe ndo mtu wake, huwa hapendi. Wala hapendi baadhi ya ndugu zake wajue wewe ndo mume wake. Na ikitokea no way out, imetokea la mahala, lazima atambulishe, basi utakuta hupatwa na kigugumizi na hutambulisha shortcut bila kukamilisha utambulisho, mpaka wale wanaotambulisha wasema ndo tayari anaitwa nani? Yani huwa in short hapendi. Lakini jambo la tatu, haoneshi uaminifu na kumake it na kubana matumizi. Haoneshi kubana matumizi katika pesa zako. Alama ya mwanamke asiyokupenda, anakuchuna sana. Matatizo ya ukoo mzima anakuletea wewe. Babu ataka kununuliwa shamba, baba mdogo anajenga, tumpelekee sementi. Haumii wala hajali matokeo baadaye yatakuwaje. Anakukomba sana, wewe umekuwa ni akaunti yake, ni kibubu chake. Na usipompa pesa ananuna, anachukia, haoneshi mapenzi. Kuna baadhi ya wanaume wamebakia suruali na anamfanya vibaya sana mume wake. Kidogo tu 600,000, milioni kwako ni hela za kutupa tu, za kutupa tu. Mwanamke anayekupenda hawi tension na unachompa na mali yako, anakuwa tension na time yako. Tukija kuzungumza sifa za mwanamke anayekupenda baadaye tutashufu huko, tusiwe na haraka. Lakini mwanamke asiyokupenda brother, anakukosti sana, tena hana huruma wala hauna uwezo wa pesa unazozitoa, huendelei maisha na hataki usaidie ndugu zako. Wakija watu anakasirika, ananuna. Ukitoa chochote, lakini tizama, ukipiga mahesabu ndani ya mwezi tu gharama zilizoenda kwa familia yao, wallahi katika ndugu zako hata robo haifiki, na umechoka hapo ulipo, unaogopa ukishika pesa mkononi atakashika yeye. Huyu ni mwanamke ambaye hakupendi, anakufuja tu umalizike kwa sababu hakupendi. Wanawake hawajui kuficha hisia zao, akiwa hapendi utajua tu. Sifa ya nne, mwanamke asiyokupenda anakuwa alhanana tahina kulla hin. Asiyokupenda sifa yake, anapenda akikaa na wewe mkishea muhadatha, hiwaru bainakuma, mazungumzo ya kukaa chini, anaanza kutoa sifa za wanaume wengine ambazo wewe huna, kukunyong'onyesha. Utasikia mimi napenda wanaume warefu, mimi napenda wanaume weusi, napenda wanaume wenye nguvu, na wakati wewe pengine ni mzee ushazeeka maskini. Anatoa sifa wewe huna. Napenda wanaume wenye six button, wanaume wenye chesti, napenda wanaume wa hivi, napenda wanaume mashehe fulani, na wakati wewe hata kwenye ushehe hauko. Hii ni alama ya nne ya mwanamke asiyokupenda. Alama ya tano, hacheki kwa furaha na wewe, hacheki kabisa, very serious, amekunja uso, abasat muda wote kama Israeli, na akicheka anacheka kwa kejeli, ha ha ha, hivyo. Hacheki kabisa akiwa na wewe, hata umchekeshe uoneshe kitu cha kufurahi, Na kama atafurahi hataki ajue kama umefurahi. Kwa hiyo ukiingia nyumbani mke wako hana raha, hacheki, hafurahi, hakupendi, hamna kitu chengine.
Namba 6, hajutii anapokukosea. Anapokukosea hajutii. Mwanamke anayekupenda akiona umekirihika, kwanza ni sifa ya mwanamke muumina muslima, sifa ya mwanamke mwema hutambua kasiriko la mume na huomba radhi na husikitika. Mmoja simtaji jina, mmoja kati ya wake zake alisikitika asema, hivi kwa nini kila siku nakosea mimi tu? Analia. Yaani kwake kumkosea mume kama ajali. So unajua ajali haitokei mara kwa mara, kama ajali. Ataka maisha yote asiwe hata na ule uinsania, asimkosee mume hata kwa bahati mbaya. Tukamwambia haiwezekani. Kwa hiyo kuteleza kidogo analia, hivi mimi nakuwa mtu, kwa nini kila siku? Na hata mume wake basi hajakasirika, anasikitika kumkosea mume halali. Lakini mwanamke asiyokupenda hajutii kukukosea. Tena mara nyingine ukizidi anakotia wewe makosani, lile kosa linakuwa la kwako. Tena hapo hapo asema kama vipi kila mtu na lake, basi tuachane, anakuwa mukhtalia. Basi mwenye basi mama yaishe yaishe. Hata mara nyingine ukamkuta nyumbani hayupo, ni kosa, lakini unaogopa kusema. Sasa nikisema tu hatojifunza, yatakuwa mengine. Unataka unipige kama vipi, niache sasa. Hii ni alama ya mwanamke ambaye hakupendi. Alama ya 7 ni mwanamke ambaye anasaidia kwa kiasi kikubwa kueneza habari za udhaifu wako, aibu zako, hakustiri. Tena anaeleza udhaifu wako kwa watu wasiokukubali, kwa watu wasiokusifu, kwa watu wenye chuki na wewe, mahusadi wako, wenye hikdi na wewe, wabaya wako, ndo anaenda kueleza madhaifu yako, aibu zako. Unatukanika, hakuhifadhi, hakupendi, atakuhifadhi kwa vipi? Kwa hiyo ukiona tu da waifu, mi unaelezea jambo langu hata kwa yule mjumbe, mi na yeye hazi hivi. Atambia nilikuwa natafuta suluhisho, kwani kuna ubaya gani kulisema hili? Kwani we huna tatizo hili? We mume wangu si una tatizo la nguvu za kiume we au huna? Basi pia anaeneza aibu zako, hafichi madhaifu yako. Ukiona tu mke wako ndio ishakuwa matangazo, mume wangu hajasoma kizungu, mume wangu darasa la 7, mume wangu mjinga mjinga, mchafu kama nini, anakueleza A to Z. Basi utambue huyu hakupendi. Lakini dalili namba 8, hathamini uwepo wako. Yaani wewe ukirudi nyumbani pengine ukasema upate kurelaksi na yeye, hathamini uwepo wako. Hata upo sebuleni yeye anaingia ndani. Ukiingia wewe ndani bedroom room, yeye anarudi sebuleni. Amekuweka kama mtu wa akiba. Tena mara nyingine hukuuliza, leo vipi, mbona umerudi mapema? Hakuna kazi? Zipo. Sasa mbona umerudi? Nimerudi ili nipate kukaa na wewe wife. Yaani wewe uache kazi uje nyumbani kukaa na mimi? We vipi bwana? Haya, kama umerudi wewe endelea na yako, mimi nafua. Mke wangu nimerudi. We niache kama nilivyo, sawa? Hathamini uwepo wako. Na wakati mwanamke anayekupenda, basi utakuta miongoni mwa sifa zake mwanamke ambaye anakupenda anataka muda wote, anafurahi ukirudi wewe ndani, hatoki ndani, anakaa na wewe tu, hatoki nje mpaka watu ambie wewe unaumwa, ambia hata siumwi, lakini ndani niko pamoja na mume wangu kipenzi. Lakini nambari 9, dalili nambari 9, hakutii moyo unaposhindwa. Alama ya mwanamke asiyokupenda, hakutii moyo pale unaposhindwa. Umezunguka huku, umekwenda kule na huku, umeenda kuomba visa, umefeli, umerudi mnyonge, umeomba kazi, umefeli, wala hakutii moyo. Ambia basi kama ushakosa basi family la ndio ishapita hiyo. Hakutii moyo kwamba inshallah kajaribu tena kazini, kesho utapata.
bali hukuvunja moyo. Wewe tokea lini ukafanikiwa? Wewe kila siku wakukosa tu, wenzio watu wapata kazi, una mikosi ya kwenu wewe. Basi hakutii moyo. Lakini nambari 10, mwanamke asiyokupenda humsisimui faraghani. Hata ufanye vipi hasisimki na wewe. Kwa lugha fupi, hawezi kuenjoy aljimaa, sex pamoja na wewe, hawezi kusisimka pamoja na wewe, humsisimui kwa chochote kile, hana hisia na wewe kabisa kabisa. Miongoni mwa watu ambao hawana hisia ni kwamba hawana mapenzi ya dhati na wenza wao. Nambari 11, upande wa pili, hakuhudumii wewe tendo la ndoa. Tendo la ndoa hili hakuhudumii kabisa, wala halimshughulishi. Na si kukuhudumikia, hakupi jambo hili mpaka atakapoamua mwenyewe. Na hili limekuwa ni tatizo. Ahli yako ya akhi, umeoa mwenyewe, umenunua kitanda, umenunua nyumba, lakini hili jambo miaka 6 unakaa vivyo hivyo. Kila ukithubutu hataki kabisa hiyo habari, hataki hata kusikia. Na siku ikitokea aamue mwenyewe, ndio hiyo habari itapita, tena kwa kuipuuza, tena kwa kejeli iliyokuwepo ya hali ya juu kabisa. Hii ni alama 11, tutaishia 13. Dalili nambari 12, hasamehe kosa. Hasamehe kosa, ukimkosea halisahau hilo kosa, na tena kila saa analiripiti na analijengea hoja. Kosa la mwaka juzi leo imekuwa wimbo wa taifa. Unakumbuka wewe mwanaume ulifanya hivi na kuambia tena, anapaza sauti, analia hilo jambo hilo mpaka watu wasema basi msamehe. Nitamsameheje? Mpaka watu wanakubaliana na hali. Alishawahi kumkosea zamani mke wake. Kosa gani lisilosameheka kwa unayempenda? Mwanamke asiyokupenda hasa hau kosa lako analikariri mara kwa mara. Nambari 13, nilitaka nifike mpaka 20, tuweke akiba. Ni mwepesi wa kutoa kauli za kutengana. Ni mwepesi wa kutoa kauli kwamba basi bwana, hata na mimi nimechoka, naomba unipe talaka yangu. Ni mwepesi kitu kidogo kuwa mukhtalia kwamba naomba tuachane. Sifa hizi ndugu yangu mtizamaji, anaweza akawa nazo mchumba au anaweza akawa nazo mke hasa. Mchumba akiwa na sifa hizi, bado hujafika pahala ambapo patakuwezesha wewe kuingia ndani ya ndoa. Mapenzi yanaathiri moyo. Tujibu swali lile ambalo niliulizwa. Swali ambalo niliulizwa na al-akh kwamba kuna mtu nampenda lakini yeye hanipendi, na akanidhihirishia kwamba hajavutiwa na mimi, hana interest yoyote na yeye. Sasa je, kunaweza kukapatikana mlango wa dua? Kwanza tunasema hivi kikanuni, epuka kumuoa mtu ambaye hajakupenda, baadaye hatokupenda zaidi. Kwa hiyo kwanza epukana na jambo hili katika maandalizi ya uchumba, katika kumtafuta mwenza sahihi, wakati sahihi, mahusiano sahihi. Huyo mwenza kwako si sahihi, wala mahusiano hayo si sahihi. Mara moja mtu ambaye hakupendi wachana naye. Ama upande wa pili, pengine anakupenda, anakupima, kwa sababu mwanamke ana haiba usoni, anapenda kuliko wewe, lakini hajirahisishi. Na tuna lugha nasema mwanaume hauliwi na kirungu kimoja. Kipigwa kirungu cha kwanza, atarudi tena asikilizie cha pili. Manake akimtafuta mchumba akimwambia staki, ataenda tena staki. Na wengi wameoa wanawake ambao staki staki mara tatu mara nne, kisha baadaye akawa ametaka, na akitaka anamwambia nilikuwa nakutaka tokea siku ya mwanzo, lakini nashangaa tu nilikuwa nakwambia sitaki. Hii ni khulqia, haya ni maumbile.
Dua ambayo unatakiwa uifanye ni kama ifuatavyo. Usiseme kuna dua maalumu ya huyu mpenzi wako umvute, inaitwa istikhara. Istikhara hii, istikhara undani wake si kwamba kuoteshwa anafaa au hafai. Maana ya istikhara, tafsiri nzuri ni kwa kutafuta msaada kwa Allah. Ukimuona mtu hakupendi, umejaribu juhudi kadhaa, mswalie istikhara. Ile istikhara kuna maneno yanasema, Allahumma, ewe Mola, fa in kana hadha al-amru, ikiwa jambo hili la mchumba huyu khairul li, ni bora kwangu, ni salama kwangu, fi dunia ya wa akhiraya, ndani ya dunia yangu na akhera pia, atakuwa mke wangu peponi. Faqdhuruhu li wayassirhu li thumma barik li fihi, basi naomba kadari zako zielekeze hapa, likadirie, liwezeshe, alafu liwepesishe, alafu libarikie. Wa in kana hadha al-amru, lakini jambo hili ikiwa ni shari kwangu, ile kinachosema asa an tuhibba shay'an fahuwa sharrun lakum, mkapenda jambo likawa shari kwenu baadaye, Allah anajua, nyinyi hamjui. Ikiwa lina shari kwangu kwa maisha yangu haya na ya baadaye, basi hili jambo liweke mbali na mimi, na mimi niweke mbali nalo, nitafutie kheri upande mwingine. Hii ni dua inatosha. Kwa hiyo kama yule sitaki nataka, lakini anakutaka kweli, alikuwa akikupima, utaona baada ya kuswali dua hii, ukimwendea mara ya mwisho, utamuona atakubali kiulaini kabisa. Lakini ukaenda mara ya pili tena akazidi kuwa mkali, Mwenyezi Mungu hajalirahisisha jambo hilo, na jiepushe na jambo hilo maadamu bado haujaanza harakati za kimahusiano, maadamu bado hujampenda zaidi, hujamjua zaidi, na Mwenyezi Mungu atakupa mlango mwingine. Nafikiri swali hili ni la watu wengi. Usianze kutapeliwa tu kwamba tutamvuta, tutafanya hivi, na hata kama ukimvuta unaweza ukaingia makosani, kwa sababu unamuita katika maisha ya yule ambaye unaishi na mtu hakupendi. Makosa tena ni makosa makubwa sana, na wengi wamewavuta watu kwa madawa, kwa shirki, na Mwenyezi Mungu alivyozitilia taufiki shirki zile, kwa sababu nao wanaomba Mungu, utakuta madawa yakiisha nguvu, chuki inaanza, yani hakuna kurelax, kila siku ni kurenew, na maisha ya sampuli hiyo ni kumkosea Mwenyezi Mungu. Tumeletewa ibada ya istikhara hii ambayo itatusaidia katika mambo yetu kadha wa kadhaa. Nimeona leo nizungumzie kidogo mahusiano baada ya darsa hizi muda mrefu kukoma, na leo zimeanza kurudi tena rasmi insha Allahu kheri, na kesho biidhnillah tutatoa tena hikaya nyingine, alama za mwanaume asokupenda, alafu tutaanza dalili za mwanamke anayekupenda, kisha tutahitimisha na dalili za mwanaume anayekupenda. Asanteni sana, nikutakieni siku njema. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.